Karibu katika kilele cha siku ya Simba Day, wiki ya Simba, ambapo moja kwa moja mara baada ya kushuhudia matamasha kutoka asubuhi mpaka jioni, sasa ni wakati wa kwenda kushuhudia mtanange mkali ambao unakutanisha klabu ya soka Simba mara baada ya kutambulisha kikosi chao kipya siku hii ya leo chenye zaidi ya wachezaji 25 na kuendelea. Basi moja kwa moja tutakwenda kukiwasha katika mchezo mwingine dhidi ya klabu ya soka Gor Mahia kutoka kule nchini Kenya. Moja kwa moja kumbuke klabu ya soka ya Simba anacheza mchezo huo wa kirafiki ukiwa ni mchezo wa wazi wa kwanza kabisa ambao utakwenda kuonekana kwa dakika zote 90, kisha kwamba moja kwa moja kila mtu anaweza kuona wachezaji ambao wameweza kusajiliwa. Kumbuke moja kwa moja klabu ya soka Simba ilicheza michezo kadhaa, michezo ikiwa kirafiki, lakini hakuna michezo ambayo ilikuwa direct ama live moja kwa moja ama hata clip zake nyingi kuweza kuenea, hata clip za mazoezi Simba hawakuamua kuziweka wazi. Kwa moja kwa moja kwa mara ya kwanza na kwenda kuiona Simba ikiwa na kikosi chake kamili chini ya kocha mkuu Bwana Fadlu Davids. Ingawa kuna wachezaji wengi walikuwa katika majukumu ya timu zao za taifa, basi moja kwa moja leo hii huenda usiwaone wakikiwasha ndani ya dakika zote 90 ama wasikiwasha kabisa kutokana na uchovu waliokuwa katika timu za taifa ikiwepo Tanzania hapo jana, kama vile mchezaji Shomari Kapombe kwa ajili ya maandalizi ya mchezo unaweza kufuata wa Ngao ya Hisani. Kumbuka klabu ya soka Simba watacheza mchezo huo wa kwanza siku hii ya leo, mchezo wa wazi, tukishuhudia kwamba wachezaji wote wakiwa wako tayari kwa ajili ya msimu unaweza kufuata. Kumbukwe mara baada ya mchezo wa siku hii ya leo, klabu ya soka Simba itacheza mchezo wa ufunguzi wa Ngao ya Hisani ambapo watakaoenda kuikaribisha klabu ya soka Dar es Salaam Young Africa katika mchezo ambao utapigwa tarehe 16, alafu tarehe 16 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mchezo wa Ngao ya Hisani. Mara baada ya hapo klabu ya soka Simba watasafiri kuelekea nchini Botswana kwa ajili ya mchezo mwingine dhidi ya Gaborone, ambapo hao ni kutoka kule nchini Botswana. Kwa moja kwa moja sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba hautapitwa na matukio na matokeo yote yatakayoendelea.